Yeah, asante Madam Speaker wa Bunge la Wananchi kwa kunikaribisha. Ndugu waandishi, kama alivyosema Madam Speaker Susan Lyimo, naitwa Ahobokile Mwaitenda, mjumbe wa Kamati Kuu, pia msemaji wa sekta wa mambo ya fedha, bajeti na uchumi, pamoja na kodi wa hiki Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Labda kusahihisha kidogo tu ni kwamba mimi ni member wa ACCA. ACCA ni Association of Certified Chartered Accountants ambacho kiko Uingereza na Wales, lakini hapa local inakuwa accredited kama member wa local accounting body ambayo ni CPA. Hiyo ni kwa rekebisho dogo tu. Sasa kama alivyosema Madam Speaker, tunawakaribisha tena mchana asubuhi ya leo, bado ni asubuhi. Tujadiliane na Watanzania au tuwafahamishe Watanzania sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo nini tumekiona kwenye bajeti ya Wizara ya Fedha na ushauri wetu ni nini, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukilaumiwa kwamba kama chama tunatoa tu lawama, hatutoi labda solution ya matatizo ambayo yanaikabili nchi. Kwa hiyo tutaipitia bajeti ya Wizara ya Fedha and then tutaangalia changamoto ziko wapi and then tutatoa na sisi ushauri wetu. Na kwa nini tunafanya leo? Tunafanya leo tarehe 12 kwa sababu kama mnavyofahamu wote, kesho tarehe 13 ndio itasomwa bajeti kuu ya serikali ya nchi nzima. Kwa maana kwamba hiki tunachokifanya leo tunajadili bajeti ya wizara ya moja tu ambayo ni Wizara ya Fedha. Sasa kwa nini tumeamua kuichambua bajeti ya Wizara ya Fedha? Tuna sababu mbili kuu kama alivyosema Madam Speaker. Kwanza, ndio yenye jukumu la kukusanya fedha zitakazokwenda kutumika na wizara zingine. Kama mnavyojua kwamba au kama alivyosema waziri wiki iliyopita tarehe 7 kwenye bajeti yake kwamba wanategemea bajeti kuu ya serikali itakuwa au watakusanya shilingi trilioni 49. Lakini katika hizo trilioni 49 shilingi trilioni 44 zinatoka zitoke kwenye Wizara ya Fedha. Kwa hiyo naona kwamba mipango, mikakati na shughuli za Wizara ya Fedha kama Wizara ya Fedha yenyewe ndio mama au ndio mama wa kuhakikisha kwamba bajeti za wizara zingine zinafanyaje, zinafanyika. Na tunafanya hivyo tena kwa sababu nyingine kubwa kwamba tumeona kwenye bajeti za wizara zingine zikisomwa wanasema kwenye bajeti ya mwaka huu tumepewa 40%, tumepewa zingine, bajeti zingine wamepewa wizara 50, yani wanaomba hela labda bilioni 700, wanaishiwa kupewa bilioni 300, bilioni 400. Kwa sababu gani? Kwa sababu Wizara ya Fedha imeshindwa kupata nini? Fedha za kuzipatia wizara zingine ili hizi wizara zingine ziweze kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo tukaona sisi kama chama ni muhimu tukaichambua hii bajeti ya Wizara ya Fedha, tukaona kwamba kipi kifanyike ili isiathiri utekelezaji wa majukumu ya zile wizara zingine. Kwa sababu bila hivyo ni kwamba itakuwa tu ni kasumba ya kwamba wizara zitakuwa zinaenda bungeni pale, wanakaa miezi miwili, wanatusomea tu makaratasi, wanaondoka, wanapongezana, wanalipana posho, basi hamna kinachokuwa kinaendelea. Mwakani tena wanakuja wanasoma tena bajeti nyingine, hamna kinachofanyika, maisha yanakuwa yanaendelea kila siku. Kwa hiyo nitasoma summary ya majukumu ya wizara. Nitawaombeni sana kwa sababu Wizara ya Fedha inaona kwamba ina deal na numbers. Kwa hiyo wale ambao wana notebook, kwa sababu baadaye nitaomba pia muwe na maswali ambao mtatuuliza sisi hapa au mtaniuliza, alafu nitaomba hayo maswali wale watakaopata nafasi ya kuyauliza kwenye wahusika sawa Wizara ya Fedha yenyewe baada ya bajeti ya kesho kusomwa, mseme mbona CHADEMA wamesema kuna changamoto hapa na hapa na hapa. Nyie kama Wizara ya Fedha ambao mmekabidhiwa majukumu na Tanzania, hili mnafanyaje? Hapa mmekwama hapa. Hapa kwa nini hamfanyi hivi? Kwa hiyo wale ambao wana notebook, waandishi wa habari ambao wana notebook, nitaomba sana kwa sababu muda mwingi nitakuwa na deal na numbers. Nitakuwa na deal na numbers. Kwa hiyo nitakapokuwa naenda nitaomba muwe mna note hizo numbers ambazo nitakuwa naizungumzia. Sasa naanza kama ifuatavyo. Namnukuu waziri anasema, Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 619A la tarehe 30 Agosti 2023, Wizara ya Fedha imekasimiwa majukumu yafuatayo. La kwanza ni kubuni na kusimamia utekelezaji wa sera za uchumi kwa ujumla, fedha, sera za fedha, sera za ununuzi wa umma na ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, kusimamia miongozo ya usimamizi wa fedha na mali za serikali, kuratibu upatikanaji wa fedha na kuimarisha mahusiano ya masuala ya fedha kwa taasisi za kikanda na za kimataifa, Kuandaa na kusimamia miongozo na utekelezaji wa bajeti ya serikali ambayo ni bajeti kuu ambayo itasomwa kesho. Kwa hiyo wanatakiwa waandae na kusimamia miongozo pamoja na utekelezaji wa bajeti ya serikali ambayo ni ya serikali kuu. Kusimamia ulipaji wa mafao na pensheni za wastaafu wanaolipwa na hazina, na hili pia tutaligusia kidogo. Kuendeleza sekta jumuishi ya fedha, kufuatilia na kutathmini programu za kuondoa umaskini. Hili pia ni la muhimu, pia mli notes. Kufuatilia na kutathmini programu za kuondoa umaskini. Kudhibiti utakatishaji fedha haramu, kudhibiti ufadhili wa ugaidi na silaha za maangamizi, pamoja na kusimamia masuala ya pamoja ya fedha kati ya serikali ya Muungano wa Tanzania pamoja na ile serikali ya Mapinduzi Zanzibar, pamoja na kusimamia uzalishaji na usambazaji wa takwimu rasmi, kusimamia michezo ya kubahatisha na kutoa mafunzo ya fedha, ya ununuzi na takwimu pamoja na ya mipango. Kwa hiyo hii nimemnukuu waziri wa fedha, sio hii ukisoma ile bajeti yake, haya ndio mambo aliyoyazungumza pale bungeni. Kwa hiyo ukiyaona yako mengi, na kwa ajili ya muda sisi tumeandaa hii press yetu kuzungumzia mambo 10 tu, kwa sababu yako mengi sana, tungeweza kuyazungumza tutatumia masaa mawili hapa, lakini tumeamua kuwachukua mambo 10 tu ambayo tunataka nyie waandishi muyafikishe kwa Watanzania. Sasa yale ya msingi ambayo ndio yanaleta changamoto kubwa, la kwanza linahusu usimamizi wa mifumo ya fedha na mali za serikali, ambalo amesema ni mojawapo ya majukumu ya Wizara ya Fedha. Na kwa maana hiyo anapozungumzia usimamizi wa fedha za serikali na mali za serikali ni kwa sababu mbili. La kwanza, wao ndio wanagawa hizo fedha za serikali kwenda kwenye wizara zingine zote na taasisi zingine zote za serikali. Kama nilivyosema, hii wizara ina jukumu la kukusanya almost trilioni 44 katika trilioni 49 za mwaka huu. Kwa hiyo itazipeleka kwenye hizo. Lakini la pili, idara ya mkaguzi mkuu wa serikali CAG iko chini ya hii wizara. Kwa hiyo ndio maana tumeanza na hili kwanza, kwamba tuanze kwanza swala la usimamizi likoje. Wizara inasema imebuni mifumo ya uhasibu. Kuna mfumo wa uhasibu unaitwa MUSE ambao kazi yake ni kuandaa hesabu za serikali kwamba hesabu za serikali ziko vizuri. Na pia wamebuni mfumo mwingine wa kuboresha usimamizi wa bajeti wanaoita CBMS. Hivyo vifupi ni vya Kiingereza, nitakuja kufafanua baadaye. Na watatu wanasema wamebuni mfumo wa kusimamia mali za serikali unaitwa GAMIS. Hii ni kama fixed asset register kwa wale ambao wana knowledge kidogo ya mambo ya uhasibu, ni kwamba hii inasaidia kurekodi mali zote za serikali. Kwa hiyo sisi kama CHADEMA tumejaribu kuchanganua mifumo mitatu kwanza tuangalie inafanyaje kazi. Kwa mfano huu mfumo wanaosema ni wa MUSE ambao ni wa uhasibu. Anasema serikali inatibu au inaandaa mahesabu yake yote kwa kuangalia kwa kutumia huu mfumo. Lakini ukienda kuangalia huu mfumo katika mwaka wa fedha uliopita umekuwa na mapungufu makubwa yakiwemo yafuatayo ambayo nitayazungumzia hapa. Kwamba la kwanza ambao limekuwa ni changamoto kwenye mfumo, inaruhusu matumizi kupita kiasi zaidi ya bajeti iliyotengwa. Kwa maana kwamba huu ni mfumo wa uhasibu ambao unatumia kwa kuandaa hesabu, lakini unaweza kuwa umeweka bajeti ya milioni 10, lakini kwenye huu mfumo wa uhasibu ukaamua kuposti hata milioni 200 au milioni 300. Kwa hiyo hauna cut off kwamba hii idara ya serikali au wizara hii inatakiwa iishie hapa, lakini wenyewe hauna cut off. Na hii sio maneno yangu mimi, hata ukiangalia kwenye ripoti ya CAG tumejaribu kuangalia, anasema pia una hayo mapungufu. Lakini sio hapo tu, anasema pia MUSE unaruhusu kuunda zaidi ya hati moja ya malipo kwa kutumia nyaraka moja ya masurufu na kusababisha malipo zaidi ya kiasi cha masurufu kilichoidhinishwa, na pia watendaji binafsi wanaweza kuunda na kuidhinisha hati za malipo. Kwa kifupi ni kwamba unapokuwa unaidai idara moja ya serikali, wewe ni mhasibu, unaweza kupost invoice, hati za malipo ni invoice. Huu mfumo unakuruhusu wewe kuandaa invoice na kupost. Kwa hiyo kama mimi labda nilikuwa naidai serikali milioni 10, nikapeleka pale, mhasibu ambaye anatumia mfumo anaweza akatengeneza hati zake binafsi za milioni 10, 20 zingine akazingiza kwenye mfumo. Huu mfumo hauna control kwa lugha nyingine. Ila sasa cha ajabu ni kwamba utakapokwenda kufanyia ukaguzi au kwa maana huyu mhasibu atakapoandaa hesabu zake zile, anaweza akapata hati safi tu, kwa sababu zile namba alizozipangilia kwenye kuandaa hesabu zake ameziandaa kwa jinsi inavyotakiwa na viwango vya kimataifa vya kuandaa hesabu za serikali.
Kwa hapo naomba tuwe makini sana. Naweza nikaposti, nitakiwa niposti milioni 10, nikaposti milioni 50. Ila natakiwa niviandae vitabu vya hesabu vya hii milioni 50 na nikaviandaa nikapata hati safi, kwa sababu pale ambapo natakiwa niweke positive nimeweka positive, hapa nataka niweke negative niweka negative, na hesabu zangu zika balance, nitapata hati ambayo nini ni safi. Lakini kumbe nimeiba zaidi ya mara ngapi? Ya mara 4 au mara 5. Yaani mfumo umeniruhusu kuposti zaidi ya mara 4 ya ile hati ya malipo, au nimeitengeneza hata ya kwangu mimi mwenyewe nikaiingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo muone kwamba kuna tofauti kubwa kati ya kupata hati safi na kuposti kwenye ledger. Na haijaishia tu hapo. Tukajaribu pia kuangalia watu wa BOT wanasemaje. Watu wa BOT wana mfumo wao ambao wanasema ni integrated treasury system, ambao inapofika mwisho wa mwaka unaruhusu bakaa au salio za pesa zote ambazo zinabaki kwenye mfumo ziingizwe kwenye cash flow ambayo tunasema ni cash flow statement, au rali wa fedha ambao unatakiwa urudi pale BOT. Lakini hii bakaa kwa kutumia mfumo unawaruhusu waweze kuposti manual. Yani baadaye mfumo wenyewe uhamishe zile taarifa kuzipeleka BOT kwenye mfumo wa treasury. Watu wanachukua zile data ambazo zimebaki ambazo wanaona kwamba zinafaa, anaenda kuziweka kwenye huo mfumo ambao unatakiwa upeleke taarifa treasury. Baadaye hii mifumo kufanyaje? Kuoana. Kwa maana kwamba taarifa ambayo inaniambia salio ambayo liko kwenye mfumo wa MUSE ndio nione kwenye ripoti ya treasury ambayo inaenda BOT, unakuta vitu ambavyo vipo pale ni tofauti kabisa. Na kwa sababu gani? Kama nilivyosema kwamba janja janja ya kuposti mara mbili. Huo mfumo wa kwanza. Lakini kuna mfumo mwingine ambao unaitwa CBMC. Huu ni wa budget. Huu unatumika kucontrol budget ambao au kuratibu budget ambazo zinapelekwa kwenye idara za serikali pamoja na wizara. Huu mfumo una changamoto moja kubwa kwamba baadaye utumie kumonitor budget ya kila wizara. Kwa mfano niko hapa nasema budget ya mwandishi labda wa jambo ni milioni 5. Kwenye CBMC namwambia huu kununua hii mic ni milioni 5. Hii CBMC haina mahali ya kuniwekea mimi limit ya kwamba ninavyotaka kununua hii mic kwa milioni 5 basi hapo ndio limit yangu nifanyeje, niishie hapo. Kwa hiyo una laki hautumiki kama control mechanism. Kwa hiyo na wenyewe ni mfumo wa kusaidia usimamizi, wanasema unaboresha mfumo wa kusimamia budget, lakini hamna ambacho kinafanyika au malipo ambayo yanaweza kaidhinishwa kwenye mfumo wa CBMC unakuwa hauna control. Kwa hiyo hakuna kitu tunakiita monitoring and evaluation, na baadaye kwenye ushauri tutakuja kusema baadaye, kwa sababu inatakiwa control tu ya budget. Wewe ukishapewa budget yako ya kwamba unaenda labda kwenye kilimo, inapofanyika monitoring and evaluation ya hiyo project isifanyike tena na idara hiyo hiyo ambayo imepost hizo hela au imetumia hizo hela, inatakiwa ifanyike na chombo kingine tofauti ambacho baadaye tutashauri kwamba watu wa mipango, Wizara ya Mipango imeanzishwa tume ya mipango ianze kufanya hiyo mambo ya monitoring and evaluation kwenye hizi budget ambazo hizi idara zinapewa. Mfumo wa tatu ambao pia tumeuangalia ndugu zangu ni mfumo wa usimamizi wa mali za serikali. Huu mfumo unaitwa GAMIS kwa kifupi. Cha ajabu anasema kwamba kufikia April 20 April mwaka huu, tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu ambao miezi miwili iliyopita, anasema jumla ya taasisi za umma 334 zimewezesha kuandaa, kuhuisha na kuweka kumbukumbu za mali zenye thamani ya trilioni 13.6 katika mfumo wa GAMIS. Aidha, katika kipindi hicho wizara imetoa vibali 123 vya kuondoa mali chakavu na kuwezesha minada 100 katika taasisi za umma ambapo jumla bilioni 1.6 zilikuwa katika minada hiyo. Hiyo ni taarifa ya wizara, sio ya kwangu. Sasa swali letu sisi ndogo, tunajiuliza maswali mengi yani. Serikali nzima kama tuna mfumo wa kulinda mali za serikali nzima, lakini zilizoingizwa kwenye mfumo wa asset, mfumo wa mali za serikali ni trilioni 13 tu. Only 13 trillion. Hapa tunazungumzia bajeti ya nchi, bajeti ya mwaka mmoja ni trilioni 49. Ni bajeti ya mwaka mmoja. Lakini pato la taifa la nchi hii, pato ghafi la taifa ambalo tunasema ni GDP ni almost trilioni 200 na kitu. Lakini serikali hii au wizara hii ya fedha ambayo imekasimiwa jukumu la kuhakikisha kwamba inalinda hizi mali za Watanzania imeweza kuingiza kwenye mfumo wa GAMIS only 13 trillion. Yani trilioni 13 peke yake, ambazo trilioni 13 hata shirika moja tu kama TANESCO au shirika moja tu kama shirika la reli kwa mfano, yale mabehewa tumeambiwa watanunua mabehewa trilioni zaidi ya ngapi? Ya trilioni 19. Yaani taasisi moja tu ya serikali inaweza kuwa na mali ya zaidi ambazo zimeingizwa kwenye mfumo ambazo zinatakiwa ziwe za nchi nzima yani. Sasa tunajiuliza nini la kwanza, nini kinazuia kwanza taasisi zingine zisiingizwe? Maana wanasema wameingiza taasisi za umma only 334. Hii nchi ina zaidi ya taasisi 600 na kitu yani. Yaani hata nusu hawajafikisha. Lakini Kinachotisha zaidi ni idadi ya mali, ile value, acha tu na idadi ya taasisi, thamani ya mali. Je, serikali ina mali kiasi gani? Kwa nini Mwigulu hatuambii kwamba serikali ina mali kiasi gani ambazo itakiwa ziingizwe kwenye mfumo? Lakini mbaya zaidi anasema wameidhinisha kwenda kuuza kwa mnada mali chakavu. Mali chakavu, ndugu zangu, ni kwamba ni pale ambapo mmenunua labda generator hii hapa ikafanya kazi, mnasema baada ya miaka 3 itakuwa imechoka, haitakiwi kufanya kazi. Kwa hiyo mnaamua kuiuza au kuiondoa kwenye mfumo wa mali za serikali. Lakini unachojiuliza, sisi tumejaribu kufanya uchunguzi wetu wenyewe yani. Unaweza ukaenda Temesa pale ambao wanatengeneza magari ya serikali. Unaweza kukuta magari ya serikali ambayo labda lina mwaka mmoja au limeharibika tu labda tairi au gearbox tu, lakini imetumika mwaka mmoja. Wanakuambia hili bwana ni chakavu, halifai, inatakiwa liuzwe yani. Na tuna ushahidi kwa sababu waziri wa TAMISEMI alipata kasi wa moja Mchengerwa, Mohamed Mchengerwa alienda kujiuzia gari la maliasili ambalo kwanza alikuwa la wizara yake, lilikuwa ni jipya bado, alikuta tu limepaki mahali pale wizarani, akapa nipeni hili hapa. Na bei akadictate yeye, si milioni 10 si ngapi, gari ya zaidi ya milioni 200 yani. Ambao kwanza alikuwa la wizara yake. Ila kwa sababu wizara ya fedha ndio ina huo mfumo, ni rahisi kwake kumpigia simu mwenzake, bana hii sisi tuifanye kama chakavu, kwa sababu hawajaingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo sisi tunawauliza bajeti zao za kusema hii ni chakavu ipelekwe kwenye mnada ni zipi? Alafu pili, ambao tuna waandishi wakati tumwauliza hata kesho, mnada inasimamiwa na nani? Ili tujue kwamba walivyoenda kuuza. Maana anasema ameuza hizo mali kwa bilioni 1. Hebu just imagine wameuza mali kiasi gani? Minada ilikuwa 100 ya serikali, minada 100, lakini ndio wameuza wamepata only 1.6 billion. Kwa hiyo nawaachia nyinyi waandishi wa habari muondoke nalo kama swali ili mnavyoenda baadaye kwenda kuchambua au kwenda kuwauliza mnapokutana nao, muwaulize hii GAMIS inavyotoa hivi au na kwa nini mnaenda kuuza hizo mali, nani anasimamia hiyo mifumo. Eneo la pili ambalo nimemaliza eneo la mifumo ndugu zangu. Nije kwenye swala lingine ambalo ni kazi ya wizara. Inasema wao wamekabidhiwa kazi ya usimamizi wa sera za fedha. Labda kabla swala la sera ya fedha nizungumzie swala la elimu ya fedha. Kuna kitu kinaitwa financial inclusion, kwamba wanasema Wizara ya Fedha, nitanukuu kidogo, anasema wizara ina programu ya elimu ya fedha kwa umma ya mwaka 2021 mpaka 26 ya miaka 5 kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI, na kazi mojawapo kubwa ni kupeleka elimu ya fedha pamoja na bima, si mambo ya masoko, mambo ya mitaji, dhamana kwa wananchi hususan vijijini, kwa utaratibu wa semina, washa, makongamano, runinga, si redio na vitu kama hivyo. Sasa cha ajabu, waziri wa fedha hajasema kwamba wananchi ambao wanahitaji hii elimu wako wangapi kwanza huko wanakowapelekea vijijini, na wako wangapi, wamefikiwa wangapi katika kupeleka hii elimu, na bajeti ambayo ilitengwa kwa ajili ya shughuli hii ilikuwa ni shilingi ngapi? Kwa sababu kama nilivyosema, hii ni Wizara ya Fedha, lazima udili na numbers. Huwezi ukapiga bla bla unavodili na mambo ya fedha. Kwa nini tunajiuliza hivyo? Kwa sababu kuna research imefanyika, kuna utafiti binafsi ambao umefanyika mwaka jana mwezi wa 10, taasisi inaitwa Fintech ambao Finscope, sorry, Financial, walifanya kitu kinaitwa financial inclusion. Elimu ya fedha kwa Watanzania wangapi? Kwa mfano tuchukue tu kidogo, si tuliokaa hapa, nikitaka kukopa leo hii, au wewe ndugu yangu unataka kukopa hapa, nani utakimbilia wapi? Kwenda kwenye formal banking sector, au utaenda kwenye kikoba, au utaenda kwa mjomba, au utaenda kwa rafiki yako, au utakimbilia kwenye Tigo Pesa? Unaona? Cha ajabu ile tafiti inasema Watanzania asilimia 22 tu ndio ambao wanatumia mifumo rasmi ya fedha ambayo ina include benki pamoja na nini na mitandao ya simu. Walivyoulizwa wangapi ukipata shida ya kukopa unaenda wapi, asilimia zaidi ya 68 anasema nitaenda kukopa kwa familia kwanza. Ukikosa kwa familia nitaenda kwenye kikoba, nitaenda si kwenye hizi SACCOS. Yani kwa hiyo only wanaokwenda kukopa kwenye commercial bank ilikuwa only 3%. Sasa unajiuliza kama wanatenga hela kwa ajili ya hii elimu na hawatuambii wamefikia wananchi wangapi, kwa nini hii utafiti unaonyesha kwamba ni asilimia 3 tu ya Watanzania wanakwenda kwenye mfumo rasmi wa nini wa fedha? Kwa nini wanakimbilia kwenye mfumo ambayo sio rasmi? Na mipango ya kuwafanya waende kwenye mifumo rasmi iko wapi kama Wizara ya Fedha haijasema lolote kwenye ili eneo, na wala haijasema sababu za kwa nini hawa Watanzania hawaendi huko. Kwa hilo la financial inclusion au elimu ambao wamesema ni mojawapo ya kazi zao, ndugu waandishi, Naliachia hapo. Mjue kwamba hii elimu ya fedha ambao wanasema wao wanatakiwa waitoe bado ni changamoto kwa Watanzania. Eneo la tatu ambalo nataka tuligusie, ndugu waandishi, ambao pia ningependa Watanzania, ni sera yetu ya fedha za kigeni. Kama nilivyosema, Wizara ya Fedha imekabidhiwa kuhakikisha kwamba inasimamia sera ya fedha za ndani pamoja na sera ya fedha za kigeni. Hivi karibuni tumeona kwamba kumekuwa na shida sana ya kupata dola, especially kwa wafanyabiashara. Na ndio maana nikasema hii press ni vizuri pia hata wafanyabiashara wakasikiza kwa makini sana. Ukisoma hii bajeti ya waziri wa fedha, hakuna popote ambapo amezungumzia kwa nini dola mtaani imekimbia, na kama wizara wana mipango gani ya kuhakikisha kwamba wana stabilize dola. Kwa nini nasema hiyo ndugu zangu? Wote mmeona hapa majuzi tukawa tunalalamika kwamba kwanza dola unaipata kwenye soko la mtaani, lakini pili ikajitokeza kwamba wale wanaoagiza makontena kutoka nje ya nchi yalipanda kutoka nadhani walisema ni dola ngapi, 3,000 mpaka dola 9,000, 2,500 mpaka dola 9,000. Lakini zikaja sababu za kwamba unajua eti meli zilikuwa zinapita si huko, kulikuwa kuna watu wanakimbiza meli na nini ona. Sasa tuitegemea kama Wizara ya Fedha ituambie kwanza wana mipango gani, kwa sababu kinakuja kutokea baadaye madhara hicho ambacho tunakizungumza hapa kwamba dola mtaani hazipo, na sisi ni watu ambao tunatumia bidhaa, tuna net importers, yani tunanunua bidhaa zaidi nje kuliko tunavyouza, ambao nitalifafanua baadaye kidogo. Sasa mipango kama ya wizara ya kuhakikisha kwamba tunapata dola zaidi iko wapi? Hamna popote ambapo amezungumzia kwamba wataongeza vipi au mipango kwamba labda kama ni kupitia kuongeza mauzo ya export nje, au labda kuna gold reserve wanazo, au wataenda kwenye paper gold. Hakuna popote kama wizara imekuja na mpango wowote wa kutuambia hivyo. Lakini kilichonisikitisha zaidi ni kwamba ukienda kusoma ripoti ya Benki Kuu bado wanatuaminisha kwamba exchange rate, yaani ukitaka kubadilisha dola saizi ni 2650, lakini ukienda unapewa hii hela kwa rationing, yani kwa mgao. Leo ukienda kwenye hata mabenki makubwa, nenda NMB, nenda CRDB, waambie nataka ni draw au nataka ninunue dola 2000, hautapewa hiyo hela. 500 ndio maximum kwa siku ukienda. Tena na ukibahatika kwenye branch kubwa. Lakini kama Wizara ya Fedha hakuna popote ambacho wamekizungumzia hiki kitu. Sisi kama CHADEMA tukaenda, okay, labda Wizara ya Fedha imesahau, tukaenda kwenye page ya Benki Kuu, ripoti ya fedha ya Benki Kuu, huwa wanatoa kitu kinaitwa Monetary Policy Report kila mwezi. Ya mwezi April ya mwaka huu. Yenyewe inazungumzia tu kwamba kulikuwa na urari, utofauti wa mauzo wakati ya tunachokiuza nje ya nchi na kile ambacho kinaingia Tanzania. Tuliuza $3.2 billion na pia tulinunua kutoka nje 3.7 billion dollar, 3.9 billion dollar. Kwa hiyo kukaa na tofauti ya bilioni 700 katika hela kwa kota ya kuanzia Januari mpaka Machi. Lakini BOT wanasema hii imesababishwa na kwamba export zilikuwa ni chache, na pia kwa sababu kati ya Januari na Machi watalii wanakuwa ni wachache na nini. Kwa hiyo export zitakuja kupanda, hii hali tutaongeza urari utakuwepo. Lakini hii nchi tokea tumeanzisha, ndugu zangu, hakuna hata siku moja export zetu zimezidi nini import, la kwanza. Lakini la pili, Benki Kuu inasema matokeo yake depreciation ya TC against dollar ilikuwa almost 10%, ni 9.6. Ninapozungumzia depreciation ni kwamba thamani yetu ya T-shilling ilishuka kwa asilimia ngapi? 9.6 ukilinganisha na dola. Sasa kwa wale ambao ni waandishi wa habari na wataalamu, wewe chukua mtaani kama dola inauzwa shilingi 3000, wao wanasema inauzwa kwa shilingi 2650. Kuna tofauti hapo ya karibu 200 na ngapi? 350 au shilingi 300. Sasa chukua 300 gawanya kwa 250, uone unapata je ni 9% au ni percent ngapi? Kwa sababu kama nilivyosema uchumi ni numbers. Uchumi tunadili na numbers. Nikienda mtaani kama exchange rate inatofautiana na iliyoko official kwenye mabenki kwa zaidi ya shilingi 300, alafu kaniambia kwamba depreciation ni 9.6% na wanasema kwamba hiyo haijashitua uchumi kwa sababu ni swala la muda mfupi. Sisi kama CHADEMA tunapata wasiwasi kwamba je, wanataka wasubiri tena mpaka pale dola itakapofika kama ilivyoshuka mara kwanza tulikuwa kwenye 1800, ghafla ikafika 2200, tukaanza kudanganywa mambo ya vita ya nini ya Ukraine na Russia kwamba ndio imesababisha dola ipande. Kwa sababu kama wizara haijaongea popote kwenye kurasa zake 160 tumezipitia, hamna popote. Na BOT hainatuambia tu kwamba mpaka pale export zitakapoboreshwa ndivyo exchange rate ya dola itafanya nini, itastabilize. Kwa sisi tunawashauri wa Tanzania kwamba kwenye hili eneo pia serikali au wizara haijalifanyia kazi kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni nyinyi wenyewe wa Tanzania kuangalia namna gani mnakwenda kulihendo au kuwa makini nalo, kwa sababu hakuna long term solution ambayo tumepewa, kwa sababu vitu vitakavyopanda bei au watu wanapokuwa na black market ya dola, kwa sababu nikienda Kariakoo leo nitaipata dola milioni moja, nikitaka Kariakoo naipata, lakini nikienda kwenye commercial bank sipati. Lakini wizara kama wizara hakuna popote ambapo imetupa solution ya hilo tatizo. Eneo lingine, ndugu zangu waandishi wa habari, ambao tumejaribu kuliangalia ni swala la deni la serikali na mapungufu ya idara ya takwimu. Kama nilivyosema, tumechambua tu maeneo ambayo ni majukumu ya Wizara ya Fedha. Hayo yote ni majukumu ya Wizara ya Fedha. Hatujatoka nje ya majukumu ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo na wamesema wanasimamia mambo ya takwimu na nini, na pia deni la serikali, na pia alipokuwa anasoma kwenye bajeti yake amesema kwamba wanaomba trilioni 10 na ngapi? 18. Katika hizo trilioni 18, zaidi ya trilioni 10 na ngapi? 13 au 15 zinaenda kulipa deni la taifa. Nadhani trilioni 13 ambazo ndio zinatengwa kwa ajili ya kuleta deni la serikali. Na hapa naomba nifafanue, kuna tofauti ya deni la serikali na deni la taifa. Deni la taifa ni deni la Watanzania wote, kwa maana kwamba la serikali pamoja na sisi binafsi. Mimi nikikopa au mwandishi wewe ukikopa labda KCB Kenya likasajiliwa hapa Tanzania, mwenye Bakhresa akakopa labda Exim Bank Korea, lile deni linasajiliwa, kwa sababu pia kuna sheria ya kusajili madeni. Kwa hiyo hata ya watu binafsi lazima yasajiliwe wapi? Benki Kuu. Kwa hiyo yale madeni yakikombainiwa yote ya watu binafsi, makampuni binafsi pamoja na deni la serikali, ndio tunaita deni la nini? La taifa. Hili tunalizungumzia ni deni la serikali. Kwa mujibu wa ripoti ya Benki Kuu ya mwezi wa 4 tena ambayo tumeipitia, inatuambia kwamba deni la serikali peke yake ambalo wamekopa nje na ndani ni dola bilioni 36. Dola bilioni 36 ukizidisha kwa exchange rate ya BOT ya 2650 unapata karibu trilioni 95. Lakini ukilichukua hiyo deni la serikali ukazidisha na exchange rate ya mtaani, chukua hata kwa 2900 au 2800, weka tu ambapo wewe ukiuliza tu kama mwandishi wa habari ambaye ni muulizaji, utakuta hilo deni linazidi trilioni 100 hivi tunavyozungumza. Ni deni la serikali, sijazungumzia la taifa, ni deni la serikali. Na bado hapo ni mwezi wa 4. Juzi hapa tumeona waziri wameenda kukopa tena Korea, wamekopa si Sweden, wamekopa European Union, tena juzi akanakopa tena kutoka Exim Bank ya Korea kwa njia tu ya mtandao. Na wakiendelea kukopa wanakimbia kutuambia, wanatuambia kwamba hili deni ni himilivu. Sasa nitaka kuzungumzia hiki kitu ambacho ni cha kipuzi sana, ambacho tunazungumza kwamba deni ni himilivu. Uhimilivu wa deni, ndugu zangu, uko hivi. Wanasema kwa mujibu wa vigezo vya kimataifa, ili deni liwe himilivu linatakiwa lisizidi 40% ya pato la taifa. Kwa maana deni lako la serikali lisizidi 40% ya pato la taifa. Eti ndio inakuwa himilivu. Na wameweka, ukiangalia kwenye jedwali imewekwa pale, inaonekana kwamba tuko kwenye asilimia 28 hivi, kwa sababu wameweka pato la taifa pale wakagawanya kwa ile deni, wamechukua deni wakagawanya kwa pato la taifa. Na kama nilivyosema, wao wanasema sisi tuko na dola 36 bilioni 36. Uzalishaji sijui GDP yetu ambao ndio pato la taifa linakaribia sijui dola bilioni 80. Kwa hiyo hata halijafika asilimia 40 kwa mujibu wa wao. Na ukiweka kwenye T-shilling kama nilivyosema, deni la serikali ni karibu dola, ni karibu T-shilling trilioni 95 kwa rate ya BOT, na pato la taifa ni karibu trilioni 200 kama nilivyosema. Kwa hiyo wanasema hatujafika asilimia 40. Lakini hili pato la taifa linatakiwa lipatikanaje, ndugu zangu? Pato la taifa linapatikana hivi: unabidi upate thamani ya bidhaa zilizozalishwa na huduma zilizozalishwa kwa kipindi hicho cha mwaka mzima, uwe na correct data. Sasa correct data za uzalishaji unazipataje? Unazipata pale ambapo correct data zamani kwa Kiswahili ni takwimu. Sasa tuulizane tu, mimi na nyie ndugu zangu, machinga ambaye jioni anatandika viatu vyake hapo barabarani, unapata saa ngapi? Varu ameuza kiasi gani katika mwaka au katika wiki, thamani aliyo contribute katika ile bidhaa. Au mama ntilie ambaye labda analisha tu watu hapo barabarani, amewafuata watu wana soko lao, ameenda kule. Au umeenda mnadani kule Kibaha ukala mbuzi zako pale, au kalima mazao yako mahindi nyumbani, kama hapa mtu ana bustani yake iko pale. Thamani hii inaingizwa vipi au inapatikana vipi kwenye soko, kwenye tuliweke kwa iwe sehemu ya pato la taifa? Kwa maana hiyo kinachotokea ni kwamba wanakadiria.
Sasa unavokadiria kwamba hii it's estimated to be, unavokadiria pato la taifa, ina maana kwamba deni la taifa unao la uhakika, lakini pato la taifa hauna uhakika nalo. Madhara yake ni nini? Madhara yake utaendelea kukopa huku ukidhani unaendelea kukopa, ukiendelea kuambia kwamba watu jamani, ili deni tunakopa ni himilivu, na kwa sababu thamani ya goods and services au thamani ya bidhaa na huduma tunazozalisha kama Tanzania saizi zimehama, zimeongezeka kutoka dola bilioni 80 zimefika labda dola bilioni 90. Na kitu kingine hapo hapo, ndugu zangu, tunazungumzia thamani ya bidhaa ni pamoja na miradi, yani thamani za miradi. Kwa mfano, hela nyingi ambayo inatumika kwenye hii miradi mikubwa SGR, sijui Bwawa la Nyerere, sijui kununua manani haya matreni manini. Hii ni hela ambayo yote inaenda nje ya nchi, yani haibaki hapa. Yani tunachukua hela inaingizwa kwenye mfumo wetu hapa, tunakopa afu inaenda nje yani. Kwa hiyo you cannot get a correct figure ya pato la taifa pale ambapo a huge chunk ya hiyo hela yenyewe bado inaenda nje yani. Unaikopa, unaipeleka nje, unaipita tu hapa kama bomba, unaiingiza, inaonekana kama imeform part ya thamani ya bidhaa zako na huduma zako, lakini kiukweli na kiuhalisia inakuwa imekwenda haipo. Lakini kingine ambacho inatakiwa tukiangalia ndugu zangu, wanasema hili deni tunavokopa linakwenda kuhudumia huduma za jamii. Wanasema wameboresha elimu, wameboresha huduma za maji, huduma za afya. Mimi na nyie waandishi wa habari ni mashuhuda kwamba hivi tunavyoongea ni kwamba Tanzania kwa ubora wa elimu kwa Afrika Mashariki na Kati ndio wa mwisho. Bado huduma ya maji haijafika kila sehemu. Huduma za afya no, yani hakuna ambacho tunaweza tukadanganyana hapo. Usipokuwa na lako hapo mfukoni unafia hapo barabarani yani. Kwa kuna majengo tu ambayo tunayaona, lakini hizi hela zinakopeshwa, tunaambiwa kwamba bana huduma zinaenda kuboresha huduma za jamii. Lakini tunachojiuliza, haya sio maneno ya Chadema. Tukaenda kujaribu kuangalia watu wa UNDP walijaribu kuja kukagua kuangalia ubora wa hizi huduma za kijamii ambazo tunazipata. Kuna kitu kinaitwa Human Development Index, yani ni kiwango cha ubora wa maisha ya binadamu. Walivyokwenda kuangalia UNDP wanasema Tanzania imeporomoka kutoka nafasi ya 145 mpaka nafasi ya 167. Kwa hiyo hiyo pia mnaweza mkaiangalia kwamba kama kweli tunakopa ili kwenda kuboresha maisha ya hawa wa Tanzania, kwa nini maisha yao hata kwa viwango vya kimataifa, tukiachana hata vya kwetu wenyewe hapa kama Watanzania ambao mimi na wewe tunajua kwamba ni vibovu, hata wenzetu wenyewe ambao wanakuja kutuangalia kama United Nations Development Program inatuambia kwamba maisha yetu yanazidi nini kuporomoka. Kwa hiyo hakuna tena uhusiano na sababu za kutuambia tunakopa ukihusianisha na nini, ukazihusianisha na kuongezeka kwa deni, kwa sababu na kwa maana hiyo deni linazidi kuongezeka, maisha yanazidi kuharibika, kama ambavyo anakwenda kwenye sababu ya tano, anaingia kwenye eneo la tano ambayo linazungumzia kupunguza umaskini. Wanasema mojawapo ya kazi za hii wizara ni kupunguza umaskini. Sasa sisi Chadema tumeenda kufanya utafiti kidogo, tukaona kwamba kuna kuongezeka kwa idadi ya biashara au idadi ya sekta isiyo rasmi. Baadaye sekta isiyo rasmi ipungue, yenyewe inaongezeka, na idadi ya watu ambao labor force ambao inaajiriwa kwenye idadi ya sekta isiyo rasmi baadaye ipungue, wao wanamezwa kwenda kwenye sekta rasmi, wao wanaongezeka. Sisi hatukukuta data zetu barabarani, tukaenda tukasema tutumie tu labda data za hata Waafrika wenzetu, labda watasema hizi ni za wazungu. Kuna taasisi inaitwa African Union Development Agency. Hii ni taasisi ambayo iko chini ya umbrella ya AU, Umoja African Union, nadhani wote tunaifahamu. Inajaribu kupita kuangalia maendeleo ya member state wake. Wao kwa mujibu wa utafiti wao ambao wameufanya mwaka jana mwishoni 2013, wanasema hivi: kuna ongezeko kubwa la sekta isiyo rasmi kwenye uchumi wa Tanzania kuliko ulio rasmi. Kwa sasa umefikia asilimia 46, lakini sekta hiyo imeajiri asilimia 76 ya active labor force ya Watanzania. Sasa unajiuliza kama sekta isiyo rasmi, na unazungumzia sekta iliyo rasmi, ndugu zangu, ni kwamba Unaenda zako kama nilikuwa nazungumza hapa, unaenda zako tu Kariakoo na unauza zako mitumba pale, au na mama ntilie, au unafanya tu shughuli zako, yani you are doing your own activity ambapo yani haiko registered formally, yani wewe ulienda BRELA, hujapewa tini, hujafanyaje. Lakini hii ndio sekta ambayo au vijana wetu ambao wanauza makava ya simu haya, sijui kuweka screen protector hivyo. Hii ndio ambayo imeajiri 76% ya active labor force ya Watanzania. Eneo lingine la nane ambalo mtuvumilie, nadhani tumeenda kama lisali moja, nataka nimalizie dakika 15 ili niruhusu maswali. Ni manunuzi. Wanasema kusimamia swala zima la manunuzi. Wizara ya Fedha imekabidhiwa jukumu la kufanya manunuzi kwa niaba ya taasisi zingine za serikali. Na haya manunuzi yanafanyika na wakala wa manunuzi wa serikali, anaitwa Government Procurement whatever Agency, GPSA, GPSA. Hii taasisi imekabidhiwa kwa mfano tunasema kuna sheria ya manunuzi, ile sheria ya mama ya manunuzi, na wana mfumo wa manunuzi. Siku hizi kama unataka kufanya biashara na serikali unaingia kwenye mfumo unaitwa NeST, ambao ndo unajisajili kule kama mkandarasi, kama mtoa huduma. Alafu then ukishabidi wale mawakala wa serikali GPSA ndo wakiamua kutumia wewe ndo watanunua kutoka kwako. Lakini sasa wale wahitaji wa hiyo huduma ni taasisi za serikali. Sasa changamoto kubwa iliyopo ni kwamba hakuna kusomana kati ya wahitaji wa huduma na bidhaa na majukumu ya hii taasisi. Unakuta kwa mfano mdogo tu, taasisi kama MSD inaagiza labda madawa labda ya milioni 500, ikipeleka invoice, proforma invoice kwa GPSA, GPSA inabidi atafute mzabuni wa kuleta hii kutoka nje ya nchi kupitia mfumo huu wa kutoa. Sasa huyu ata place order kule, hakuna accountability ya kwamba ndani ya muda gani hizo bidhaa ziwe zimeshakuwa delivered, na isipokuwa delivered specification, yani specification ni kwamba nakuletea je kile ambacho nakisupply nacho kitakachokuja kwenye idara yako wewe ambao umeomba ni sahihi, na kama sio sahihi namwajibisha nani? Kwa hiyo utajikuta hata kwenye ripoti kwa mfano ya CAG amelalamikia hilo swala kwamba ameangalia idara nyingi za serikali, kwa sababu kumbuka hii GPSA ipo chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo hakuna kusomana, hakuna mfumo ambao unasomana kati ya wahitaji wa huduma pamoja na huu mfumo wa serikali ambao ndio wanaotumia kufanya nini? Kusimamia manunuzi ya serikali. Matokeo yake tunakosa kitu kinaitwa value for money, yani thamani ya fedha kwenye manunuzi. Tunakosa timely delivery, kwa maana kwamba huduma haipatikani wakati sahihi unaotakiwa ipatikane. Lakini la tatu, hakuna accountability. Nani utamshika, nani atamshika mtu kengele kwamba hapa alikosea? Hakuna. Lakini lingine ambalo ni la ajabu kidogo ni story ambayo itokea bungeni hapa majuzi. Ukiachana na kutumia mfumo wa manunuzi wa serikali huu wa PPPRA ambao tunasema unatakiwa ujisajili kwenye NeST, kuna mfumo ambao serikali inautumia kwenye miradi ya ukandarasi. Kwa mfano kwenye mradi kama wa SGR, na hii kama leo kwa kufuatilia bungeni mtakuwa mliona spika akimuuliza sana waziri wa fedha kwamba kuna mfumo unaitwa Engineering Procurement of Material Construction and Financing. Kwa kifupi inaitwa EPC plus F. Huu mfumo kwa mfano tunamchukua bwana mzee hapa, tunaomba tujengee barabara ya kutoka hapa mpaka pale, hiki kipande cha lami. Yeye anasema bana, hizi hela mimi ninazo kama mkandarasi ninazo, msiniingize kwenye mambo ya mtanipotezea muda huko, sijui maki hiyo kutumia NeST, sijui nitakia siku 90 sijui nini. Kwa hiyo wewe ukiwa na hela wanaweza wakatumia mfumo wakakutumia wewe kama wewe mkandarasi, kwa sababu una uwezo wafanye wa kufinance mradi wewe kama wewe mkandarasi. Una changamoto mbili. Ya kwanza, of course utabiri hela itakuwa kubwa kidogo, ndio maana tumeona ile route ya kutoka Tabora kwenda Kigoma SGR walitumia mfumo. Hela iliongezeka kutoka 4.8 trillion mpaka around 6.5 trillion ya kutengeneza ile SGR pale. Kwa sababu aliamua kutumia mfumo wa single source, kwamba huyu jamaa amesema ata finance. Lakini changamoto ya mfumo, mkandarasi akishasema mimi nazo hela za kujenga, serikali inaishia, Wizara ya Fedha inaishia pale tu. Mkandarasi baadaye anakuja anakuambia bana, naomba mnilipe kwanza kidogo, mimi hela sijazipata. Matokeo yake Wizara ya Fedha inaenda kutafuta hela za kuwalipa tena wakandarasi ambao walisema nini? Wana hela. Na ndio maana majuzi tunaona speaker alikuwa anabishana na waziri wa fedha kwamba inakuwaje tena serikali inatafuta hela zake ambazo hela za serikali inatakiwa itumie Procurement Act. Ila sasa wanatafuta hela za serikali alafu anaenda kumlipa mkandarasi ambaye amesema yeye ana uwezo wa kuendesha huo mfumo. Kwa hiyo matokeo yake tunajikuta hakuna ufanisi na kuna upotevu wa hela ambao utatokea kwa sababu kuna possibility ya malipo kuja mara mbili. Serikali itamlipa mkandarasi kwa kutumia hela zake, lakini huu baadaye mkandarasi, kwa sababu wakati wa kusaini mkataba alisema mimi naweza kufinance huu mradi, Ataleta tena zile certificate of completion zake akuidai serikali, matokeo yake anaweza kalipwa hata mara mbili. Kwa hiyo tunachoshauri ni kwamba kuoanishwe wanavyoamua kufanya single source au kutumia mfumo, demarcation iko wapi? Hawa wakandarasi ambao wanasema wana finance wenyewe, kwa nini tena tunaenda kukopa hela? Kwa mfano juzi anaomba hela za SGR, wakati mradi wa SGR tulisema tunatumia huu mkandarasi ana hela, lakini tumeona Wizara ya Fedha anasema anaikopa si South Korea Exim itusaidie kujenga SGR, wakati amesema wale jamaa walipatikana kwa huu mfumo. Kwa hiyo inaona kwamba mfumo haufanyi kazi na tunapoteza hela kama taifa. Eneo la mwisho la pili kutoka mwisho, tugusie kikotoo ambacho wazee wetu wastaafu pia limewagusa na limewaumiza. Katika hili la kikotoo, ndugu zangu, Wizara ya Fedha inajinasibu kwamba yenyewe inatakiwa iwalipe kwa wakati wastaafu wale ambao wanalipwa kupitia hazina, na kuna mfumo wameuweka unaitwa TPPS ambao unatakiwa uhakikishe unatoa taarifa za wale wastaafu wote ambao wanatakiwa walipe kupitia hazina. Na kumbuka, ili uwe mstaafu ndugu zangu, ni kwamba ulikuwa unaweka ile michango, yani kama hivi umeajiriwa unapeleka michango kila mwezi, kwa hiyo inakuwa inakusanywa. Na jana nimemsikia Mheshimiwa Rais akigusia hiki kipengele cha kikokotoo. Lakini cha ajabu, sisi kama Chadema, hoja yetu hapa ni nini? Ni kwamba hoja ya shida ya mafao ya wastaafu ni uzembe wa Wizara ya Fedha kushindwa kutenga fedha au kutumia fedha ambazo zilikuwa na malengo ya kutumika na wastaafu kwa ajili ya wastaafu. Yani hela zinakuwa misallocated kwa matumizi mengine kutoka kwenye mifuko ya fedha. Na hayo maneno sio ya sisi kama Chadema, haya maneno tumeyatoa kwenye ripoti ya CAG. CAG anasema hivi, mifuko ya taasisi hizi za mifuko ya hifadhi ya jamii mpaka Juni mwaka jana ilikuwa inaidai serikali jumla ya trilioni 4.5. Trilioni 4.5. Sasa kama serikali inadaiwa trilioni 4.5, huyu mstaafu atapata wapi hela au hazina atatoa wapi hela za kumlipa ambazo anastahili alipwe? Kwanza kwenye kikotoo kaambiwa atapewa sio nusu ya hela zake, zingine atazipata baadaye baadaye. Jana tumemsikia Mheshimiwa Rais akiligusia hilo eneo, akilaumu watendaji wa hiyo mifuko na pia akilaumu kwamba labda serikali imekopa. Lakini ukweli wa mambo kama nilivyosema ni kwamba hii mifuko kwa mfano huo wa wafanyakazi wa umma inaidai serikali trilioni 4.5. Trilioni 4.5 serikali inatakiwa ilipe hii mifuko ili iweze kuwalipa wastaafu. Sasa unajisikiaje kwa mfano ulikuwa unafanya kazi jana, tumeona taasisi ulikuwa unaifanyia kazi inakwambia imeenda kutoa gawio serikalini, wakati wewe yani michango yako ilikuwa inakusanywa na hiyo taasisi, hawajakulipa mafao yako, unaendelea kufuatilia kesho na kesho kutwa na hujalipwa. Huku ukienda unaambia bado serikali haijatulipa, lakini jana unakuta hiyo taasisi inaenda kufanya maigizo kwamba inailipa serikali nini gawio. Kwa hiyo sisi tunaitaka serikali ilipe madeni ya mifuko kupitia hiyo Wizara ya Fedha ili wastaafu wanaolipwa kupitia hazina ambayo ndio Wizara ya Fedha waweze kupata mafao yao kwa wakati. Hili tumelizungumzia kwa niaba ya wastaafu wote. Lakini pia kinachotokea bungeni sasa ni kwamba Wizara ya Fedha imekuwa na kawaida ya kufanya malipo bila kufuata sheria hizi ambazo zinagadi bajeti ya serikali, zinagadi, yani kugadi kwamba zinasimamia bajeti ya serikali, zinasimamia matumizi ya hela za serikali. Kwa mfano mdogo tu, tukikopa nje ya nchi, sheria ya fedha inatuambia kwamba hela zinatakiwa ziingizwe kwanza kwenye mfuko mkuu wa hazina, zikiingizwa kwenye mfuko mkuu wa hazina ndio zitolewe kwenda kufanya malipo. Lakini cha ajabu tumeshuhudia kwamba Wizara ya Fedha yenyewe ambayo ndio inatakiwa isimamie hizi sheria inatoa hela kwenye mfuko mkuu wa fedha wa hazina bila kufuata taratibu ambazo zinatakiwa ziidhinishwe na CAG. Kwa maana kwamba hakuna hela yoyote ambayo inatakiwa itoke kwenye consolidated fund bila ruksa ya CAG. Na sisi tuna ushahidi kwenye haya mambo kwa sababu tumeona wamelipa zile faini za, kuna faini ambazo zimelipwa. Kwa mfano umeona ile ya Symbion walilipa mwaka jana si bilioni 370 bila kupitisha huku. Pia hawakuandaa hata supplementary budget. Kitu kingine ambacho tunasema anashindwa kufuata hata sheria ya budget. Unapokuwa na matumizi ya ziada, sheria inakutaka waziri wa fedha uombe kitu kinaitwa supplementary budget ipeleke bungeni ili wabunge wakapitishe hiyo budget ya ziada. Kwa hiyo tunaitaka Wizara ya Fedha kwa sababu ndio ina Ndio kioo cha wizara zingine zote kwenye usimamizi wa matumizi. Yenyewe ndio ionekane kwamba inafuata sheria ambazo zinasimamia mapato na matumizi ya fedha za umma, kwa sababu imekuwa ikifanya hivyo bila, yani inafanya matumizi, inachukua hela, inapeleka huku bila kufuata hiyo sheria. Sasa tunaitaka ifanye hivyo, na ndio maana tumesema hivyo kwa sababu tuna ushahidi kwamba kuna hela zinakuwa misallocated. Unakuta wizara hii imepewa asilimia 40 ya mahitaji yake, nyingine imepewa asilimia 80, wakati au nyingine hata wakati wa mgawanyo ile unakuta baadhi ya wizara zinapewa wiki ya mwisho kwa mfano sasa tuko kota ya mwisho ya Mei, yani sasa hizi utakuta wizara nyingine ndio zinapewa hela Juni. Sasa hizo hela zinatoka hazina, wakati mwezi, yaani mwaka wa fedha umeisha, wewe unaletewa hela uzitumie kwenye mradi. Utatumia kwenye mradi gani yani? Matokeo yake hizo inabidi tena zirudi tena hazina, ziingizwe kwenye bajeti ya mwaka unaofuata. Wanachokifanya ndio kile ambacho kitokea kwenye ile halmashauri ya wapi. Watu wanaandika proposals, zinarudishwa, zinapigwa. Tuishie hapo kwamba compliance, yani ionyeshe iwe taswira ya kufuata sheria zinazosimamia fedha, mapato na matumizi yenyewe kwanza Wizara ya Fedha, kabla ya kuzigadi au kabla ya kuzifuata hizi wizara zingine. Na tunasema hivyo kwa sababu kama nilivyosema kwenye mapendekezo tutaona ripoti ya CAG inatuambiaje tunapoteza zaidi ya asilimia 40 ya hela za bajeti ya nchi hii kwenye matumizi ya ovyo ovyo, kwa sababu hata wizara yenyewe haifuati hizo taratibu. Sasa tuje kwenye mapendekezo, kama nilivyosema, katika yote ambayo tuliyosema, tuje kwenye mapendekezo kama CHADEMA. Tumeona kwamba kwenye swala zima la fedha kuna mapungufu mengi, ikiwemo kwa mfano la kushindwa pia kuzisaidia benki ambazo ziko chini ya serikali zinapewa majukumu. Kwa mfano benki ya kilimo imepewa si mtaji wa bilioni 100 na mia moja na mia moja, mia moja si na mia moja na ngapi, bilioni mtaji wake 160 sijui. Kwa hiyo unakuta wanakabidhiwa majukumu bila kupewa mitaji. Hilo la kwanza, kwenye taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo wanapowakabidhi majukumu wahakikishe kwamba wanawapa mitaji. Lakini pili, accountability kwenye taasisi. Ukisoma kwenye hii bajeti ya wizara, taasisi karibu ina taasisi nyingi ambazo ziko chini ya hii wizara. Walichosema, wamesema tu kwamba taasisi zinatakiwa zichangie wizara. Mwaka jana walisema zichangie wizara bilioni 238. Mwaka huu wanasema zichangie wizara, yani makusanyo hizi taasisi, yani zote ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha. Mwaka huu wanasema zitakuwa bilioni 224. Lakini cha ajabu kwenye bajeti hii inaoisha Juni, hizi taasisi zote zilipeleka hazina only bilioni 108. Sasa uwajibikaji uko wapi yani? Kama mtu ulimwambia kwa utendaji wako wewe tunategemea hazina ulete bilioni 238, analeta bilioni 108. Hakuna hatua zilizochukuliwa, hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo swala la kusimamia uwajibikaji ni eneo lingine ambalo tunaishauri hii Wizara ya Fedha baada ule ushauri wa kwanza. Ushauri wa pili ni kwamba kupunguza ubadhirifu wa hela za umma. Yaani kuna matumizi mengi ya fedha za umma ambazo zinakwenda kwenye maeneo ambayo sio sahihi. Tunaita kwa mfano kusoma ripoti ya Transparency International ambao ni wanaangalia mambo ya rushwa na index za rushwa kwenye nchi. Wanasema Tanzania tumescore 40% out of 100. Maana yake nini? Ni kwamba katika kila shilingi 100, shilingi 40, yani tukitenga shilingi 100, shilingi 40 inapigwa kwenye mfumo wa rushwa. Kwa hiyo ina maana tunafika mahali hii budget tunaoizungumzia ya trilioni 49 tunaenda kwenye trilioni 50. Itafika mahali tutakuwa tunagawana, yani nusu inapigwa, nusu ndio tunategemea iende kwenye nini? Kwenye miradi ya hii ambayo tumeiweka. Hizo sio ripoti ya CHADEMA, uende ukasome Transparency International kuhusu yana mambo ya misuse na misappropriation ya hela zetu. Ni 40 out of 100 ya hizi hela zinapotea. Eneo lingine ambao tumewashauri, tumeshazungumza swala la kudhibiti matumizi, ubadhirifu, uwajibikaji tushalizungumza kwamba watendaji wabovu waweze kuwajibisha kwenye hiyo kama wizara, kwa sababu tumeona hakuna chochote ambacho kinachukuliwa kwenye watendaji wabovu wa wizara. Lingine kwenye swala la makusanyo, Wizara ya Fedha kama Wizara ya Fedha haijaangalia mfumo wa uchumi wa dunia unakoelekea. Yaani ukisoma ile bajeti you feel sad. Hata changamoto zake alizozizungumzia waziri wa fedha anasema tu ni mabadiliko ya tabia nchi, anasema tu analaumu sijui eti kuna EFD ni mbovu. Hizo ndio changamoto za Wizara ya Fedha, mabadiliko ya tabia nchi, EFD mbovu. Lakini uchumi wa dunia unabadilika kwa teknoloji. Wenyewe wote ni washahidi hapa kwamba tukitoka hapa, yani kila ukitoka unakuta vitu vina pop in kila dakika kwenye hizi simu zetu za kisasa. Kwa maana kwamba direction ya uchumi wa dunia sasa hizi tunaelekea kwenye mambo ya artificial intelligence.
Wameweka wapi yani Research and Development Department ya Wizara ya Fedha ambayo inaweza katuambia kwamba uchumi wa Tanzania utakopu vipi na spidi ya changes za uchumi wa dunia. Na ndio maana wanajikuta wana gap kubwa kati ya kila mwaka, kile ambacho wanataka wakikusanye kinakuwa ni kile kile, kwa sababu wangekuwa wanakwenda na mabadiliko ya teknolojia au wanaweza ka anticipate mabadiliko ya teknolojia, wangekuja na digital taxation. Kuna kipindi walisema of course wali introduce, lakini the speed ya digital taxation na nini kifanyike kwenye ile eneo ni ndogo, kwa sababu hakuna kitengo au hamna kwenye ripoti ya waziri kwamba wanakwenda kufanya research and development au wametenga kiasi gani cha fedha kwa ajili ya kuangalia research and development ya uchumi wa dunia kuelekea. Matokeo yetu kila uchumi unavyokwenda, dunia ikibadilika tu kitu kidogo, wanakuja hapa wanatuambia ni vita ya Ukraine, sijui mara sijui kumetokea El Nino, mara sijui, yani sisi ni watu wa kutoa visingizio tu. Yani tunafuata tu. Hatuna popote pa kusema sisi kama Tanzania tulijiandaa hivi na hivi kwa sababu dunia, yani we cannot anticipate. Yani mawazo ya Wizara ya Fedha yako hapa tu, yani hawaangalii dunia inakwenda wapi. Kwa mfano sasa, kama nilivyotoa mfano artificial intelligence, tumejiandaje kuipeleka nchi yetu huko ambako uchumi wa dunia watu watakuwa wanafanya kazi kwa kutumia, tutatax vipi artificial intelligence companies? Hawapo. Wanataka tu kufukuzana fukuzana na machinga huko barabarani wawape shilingi 10. Kwa hiyo sisi tunawashauri kwamba waende kuwekeza kwenye hilo eneo ili wanapokuja mwakani na bajeti ya mwakani waje na mawazo ya jinsi dunia inakuelekea na kuwapunguzia usumbufu wa mikopo na matatizo haya ya kufukuzana fukuzana na hizi kodi kodi ndogo kutoka wananchi ambao hawana kitu huku mtaani. Kwa hapo tu niishie, na washukuru sana waandishi wa habari.